Safi. Vipi uko hapa kumbe?
Ah, niko hapa zangu, niko hapa bana.
Nimekutafuta mazee tangia kitambo.
Ah, umekuja hapa kweli? Mimi niko hapa.
Sasa niambie vipi fomu ni gani?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Mazee nimetoka huko juu sasa hivi mwanangu, nimekutana na vimbwanga see. Nimekutana na jamaa huyu, jamaa kichwa damu mzee.
Eh, akafanya nini?
Nimemponya kila kitu, sina hata shilingi sasa hivi.
Ah, wamfahamu huyo jamaa?
Naambiaje? Jamaa namfahamu mpaka kwa nyumbani mzee.
Oh, hebu tumfuate bwana.
Tumfuate mzee.
Yuko wapi? Anakaa upande.
Tumfuate mzee. Ah, mwanangu. Jamaa ndo yule ya.
Oh, yule ndiye anachukua simu eh?
Jamaa ndo yule mzee.
Okay.
Ah, inakuwa sasa unasema
Eh.
Kuja bwana.
Sasa tusamee bro, tusamee bro.
Kwani nini baya?
Tusamee bro. Hatuna chochote.
Kwani kuna shida gani?
Toa baba.
Hatuna chochote.
Wavua zingua si.
Kuna nini?
Hatuna.
Hapana.
Sawa, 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 tulie, tulie.
Wewe piga magoti hapo.
Tulie.
Kasi, kaka vizuri. Wewe kwa wewe piga magoti.
Haya.
Wewe piga magoti. Wewe Stefa. Vipi fasa?
Wewe hizo ndo salamu ulizopewa hizo?
Ni salamu buda na kusalimia bana.
Eh? Wewe mtoto nimekuzaa na shida, nimekulea na shida, tena unanipa matatizo sana wewe.
Kwa nini maana umenichoka fasa?
Hapana.
Sasa tatizo liko wapi?
Wewe afadhali ningeenda chooni nikakumalizia kinyesi kwa chooni wewe mtoto. Unanipa tabu sana mtoto.
Yaani wazee wengine balaa.
Balaa gani sasa? Hiyo ndio heshima uliyofunzwa hiyo.
Sana kusalimia faza alafu wazingua kweli yani.
Wanisalimia nini? Hiyo ndio heshima uliyofunzwa kwenu.
Basi back check. Baki na banda lako leo. Mimi naenda tafuta maisha yangu tafadhali.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. He! Watoto wengine bwana unawazao wanakuwa vibaka, wanakupa ma stress kabisa. Kwa mtoto ananipa matatizo makubwa sana.
Bwaga mwanangu.
Nini?
Wewe unaona chochote kabisa.
Hiki na nani bwana?
Utabwaga ama utarudi na magoti?
Hiki na nani? Hiki na
Wewe mwanangu bwaga basi. Bwaga mjomba, watu wabisana.
Tulia, tulia, tulia ni basi.
Bwaga bwaga bwana. Toa kuna njaa wala toa puza. Angusha chini mwanangu. Alafu mwanangu nje usipitie tena. Waishi nje ni wa wajanja, sawa?
Ah, fresh jamaa, sawa.
Alafu potea basi. Kwa mwanangu potea. Potea.
Kazi ya ujumbe hii kazi mimi nitaiacha bana, haina mshahara kabisa, serikali haitoi mshahara, kesi zijaa kibao, mara mtu amkuja mpaka mtoto wa mtu, wengine kuja. Ngoja kidogo mwanzo nichukue simu hapa nipigie mtoto wangu kama ana chochote anitumie, maanake hizi kazi itanishinda mimi. Kazi ya kishoga, serikali haitoi mshahara nini, hata sielewi. Halo, wacha nimpigie babake Athmani. Halo, wewe utakuja?
Eh, mjumbe, mjumbe.
Eh, kuna nini? Kesi gani tena?
Eh, nimepata na vibaka hapo.
Umepata na vibaka wapi?
Wamenipokonya kila kitu kabisa.
Ah, wewe mjomba watoka wapi?
Nimetoka hapo chini hapo.
Uonekana mgeni huu mtaa, sije kaa nyinyi ndio wahuni nyinyi.
Mgeni, mgeni, mgeni bana.
Eh? Si nyinyi sio wahuni nyinyi.
Ah, mimi ni mgeni bana.
Wewe mgeni huu mtaa. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni huku lakini nilikuwa nimetoka kidogo kwa ni mta watatu hapo. Lakini nikapata na vibaka.
Haina shida. Haina shida. Wewe nenda kisha nitashika na wazee wenzangu, tutajaribu tutazungumzia hilo jambo.
Lakini
Ushamjua kijana?
nishawajua kabisa, nishawajua.
Ushajua? Nitakupitia hapo nyumbani kwenu alafu tena tukachukua vijana. Huu mtaa utakomesha huu.
Ah, inshallah.
Hakuna shida, hakuna shida baba.
Ah, ah, inshallah.
Pole pole pole.
Ah.
Kisha wewe ngoja nipige baki Athumani. Halo? Wewe basi fanya juu chini bana, utume kitu huku, matatizo njaa, tabu zinjaa mtaani huku, kila saa kesi huku, kila saa kesi. Hii kazi kama mtafanya hivi kazi taiacha hii. Maanake kazi ya kishoga kweli. Hii kazi mimi nitaiacha bwana. Siwezi. Wewe juu chini, lakini jioni utume amana hata kama ni chochote bana, nitashukuru inshallah. Sawa sawa ndugu yangu. Sawa, haina neno. Haina neno. Kisha hii kesi ya mtoto, kuna mtoto ashabakwa hapo. Itabidi mida saa 10 nipitie kwao kwa jaribu hiyo maneno tuzungumze na yule mzee wa mtaa kule. Maanake hii kazi mimi itanitatiza hii sasa. Maanake vijana wanzidi kabisa. Wahuni wakorofi wa njaa huu mtaa. Wewe ufanya juu chini alafu upitie hapo kwa dio hapo. Kesho ama kesho kutwa ufanye juu chini walete wale askari hao vijana watungu tungu waje na waje washika. Sawa bana. Haya. Haya, sawa sawa ndugu yangu.
Keti kabisa leo.
Bro,
We.
Vipi mwanangu?
Niambie.
Safi vipi?
Haya, poa sana bana.
Uendeleaje? Mbona vipi? Mbona unaonekana uko na majonzi sana?
Kana kuna masikitiko sana.
Mtaa mwingine hapo chini hapo. Nikakutana na kibaka bana.
Ah.
Kanipora kila kitu.
Oh, sasa wazaje sasa?
Sasa nimekuja kwa
Wewe fanya hivi, twende kwa mjumbe sasa hivi sasa ama wasemaje?
sawa bana.
Twende kwa mjumbe, twende kwa mjumbe.
Mjumbe toka kwa mjumbe atuambia mambo yako.
Itakuwa sawa bana, itakuwa sawa.
Nimekuja kuna matatizo.
Ndio.
Jana mchana nilikuwa ninakaa pale kwa kivuli pale.
Aha.
Kumtokelezea kijana huko chini huko ankuja mbio.
Mhm.
Mimi hata nilikuwa nafikiri ni wale wahuni bwana. Yule kijana alipokuja akandilia hali, anasema alikuwa na 15,000, kuna vijana hapo mtaa wa 7 hapo.
Ndio.
Washampokonya kila kitu, simu na hiyo pesa ile, amini usiamini, ilikuwa ni school fees. Ampana babake akalipe school fees huko.
Ni kijana upi sasa huyo?
Huyo kijana nafikiri mgeni huu mtaa mimi.
Ama ni ule mtoto wangu ama ni upi?
Mimi kama ni mtoto wako alikuwa akiishi huu mtaa kweli?
Ngani kushumu aimishe.
Eh.
Mtoto wako nilisikia alitoka Dubai yule mtoto wako. Sijawahi kumuona kwa macho nikamchunguza vizuri.
Eh.
Lakini pengine kama yuko area akija mimi naweza kumjua.
Ni sawa sawa.
Naweza kumjua kijana akija. Akapewa akalipe school fees huko.
Ah, mjumbe.
Kutokelezea huko sasa ndo
Habari hapa wajumbe.
nzuri nzuri.
Salama salama.
Sawa.
Salama bwana.
Na vipi uendeleaje?
Tunashukuru Mungu.
Ah.
Eh, haya.
Kuna tabu gani tena?
Ah, tumefika bana.
Karibuni.
Hata mjumbe tumefika mpaka nyumbani kwako kule tukakutafuta sana. Kumbe uko huku.
Nilikuwa nikuja kwa mzee mwenzangu bwana. Kuna matatizo gani?
Matatizo makubwa sana.
Shida ni nini?
Vipi sasa kuhusu ile issue yetu ushaenda ushamwambia babake?
Babake ndo sasa hivi nafika, lakini kijana mwenyewe sijamuona mimi hapa.
Tafadhali nikae nione itakuwaje.
Pia mimi nilimtoka tangu juzi yule kijana.
Ingia tayari dada.
Sijamuona kabisa, sijamuona.
Hajatokea mpaka sasa hivi. Sasa itakuwaje sasa hivi?
Itabidi babake Athumani ufanye juu chini mtoto.
Sasa watoto ni kama hao, mtoto unamfunza mambo anakuwa mzuri, si mtoto mwana.
Bwana, watoto wanazaa baadaye wanakuwa ni mtihani tena mkubwa sana. Ndio bwana.
Sasa ndio hivyo sasa.
Hawa mtoto bwana.
Tuna kila kitu, hata vyombo vyetu, masimu yetu, sisi tutafanyaje sasa hivi?
Oh, kubwa. Mbona mnaogopa wanangu?
Jamani huyu.
Kijana amezidi tabu.
Wewe
Hizo ndo salamu bwana.
Sina samia ama brother. Kwanza takusalimia hata usimame. Jumbe.
Nipe mkono bwana, marhaba.
Shikamoo mjomba.
Kijana ni onekana ni huyu, maana ni muhuni huyu.
Mimi babako.
ndo huyo mjumbe.
Rasta rasta.
Ukija uje na heshima kidogo.
Kijana ndo huyo.
Kijana ndo huyu.
Kijana ndo huyo.
Hata naogopa kumtia kamba. Kijana marasta huyu.
Hebu kae kae kae.
Sasa sikilizeni. Mimi nimekuja kwa lengo moja.
Mungu kwa lengo moja gani? Sija kama hana kipanga huyu.
Tunakipanga misha cha uhuni kusema kweli.
Mhm. Wewe wachohuni wewe mtoto wewe.
Shacha uhuni wewe.
Shacha uhuni kusema kweli. Kwa sababu gani?
Ah. Aha.
Nimekaba muda mrefu, nimepiga vipanga watu.
Ndio.
Wengine ndio wamekuja kupenda taarifa si.
Ndio, hao ndo wanaingia kuropoka ploti zako.
Sasa kwanza mimi nakuomba unisamehe. Unajua nisha kwamba maneno kibao, ushaniambia sisikii, lakini kwanza leo natubu mbele zako.
Ndio. Mm.
Nashukuru tu kwa vile useme ni mshacha uhuni.
Haya sawa, mimi nishakusamehe, hadhi zangu uko nazo zote.
Sasa mjumbe, vitu vyetu bana. Huyu jamaa ana vitu vyetu.
Hata kama utamsamehe mtoto wako lakini lazima alipe vitu vya watu.
Huyo kuna masimu yetu sana huyu jamaa.
Sawa, tutayazungumza hayo, tutayazungumza.
Lakini kwanza itabidi ulipe. Kwanza itabidi ulipe kwa sababu vile vitu cha bakabaka vyote ishachukulia pesa, ishatumia mapesa.
Haina neno, tutayazungumza.
Itabidi namgoka hata chakula huyu.
Kwa hivyo
Nitaacha kila kitu.
Na nywele pia azitoe hizi.
Na hizi nywele bwana ukanyoa.
Nakwambia faza.
Hii tabia mimi sipendi bwana. Nilikukataza toka kitambo lakini hapana.
Shakwambia faza, shakubali kila kitu. Sasa nitakuwa mstaarabu, nitakuwa mtu ambaye sina matatizo yote.
Hapa mpaka mtoto
Hata nataka sasa unichagulie ni college unipeleke nikasome kazi fulani.
Haya ni sawa.
Kwa hiyo tutatafuta vitu vyetu tutapata sisi.
Vitu vyenu tutawazungumza bana.
Ni bana.
Babake si ndio huyu bana? Tutadili na babake mlipe vitu vyenu.
Tutayazungumza.
Basi sawa, sisi hatuna tatizo.
Lakini tafadhali msiwe na haraka ya kulipwa sasa.
Hatuna tatizo. Hatuna tatizo kama
Tutayazungumza na mtawatafuta vitu vyenu mtapewa.
Sawa.
Ni sawa bwana.
Mimi nitakaa na
Ulikuwa na wallet hapo 20,000 ndani.
Eh.
mtapata babake mashoka
Ama
kwa hiyo sisi lakini kwa hiyo ikipatikana sisi tutakuja kuchukua wenyewe.
haina shida mshike.
Sasa wageni nao kwanza alikuwa chini ripoti kwa polisi.
Oya, habari zenu? Kuna wageni hapa.
Kaa chini, kaa chini bwana, kaa chini.
Kwanza alikuwa chini ripoti kwa polisi. Enda kufia jela mimi jamaa.
Ndo huyu, ndo huyu bwana.
Tulikuwa tunamtafuta huyu jamaa.
Enda kufia jela.
Kwani vipi? Ngojeni mwanzo. Ngojeni kiasi.
Kama mna zaidi.
Kwanza shatoa taarifa kwa polisi.
Ah, jamani, huyu ni mtoto wangu bwana.
Enda kufia jela bana.
Njoo, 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 njoo tuone
Wacha mtoto wako achukuliwe, wacha mtoto wako achukuliwe, mtoto wako muhuni huyu.
Ah, we. Wacheni, wacheni naye.
Kwendeni naye kabisa. Angalau mtaa utulie huyu.
Shatoa msamaha kwa kwanza lakini bado ananifuata bana.